Ili kuangalia mustakabali wa siasa za Ukambani. Mie ni rasharasha tu, lakini mvua ya masika ina Jeff Kirui ambaye yuko kule. Twajiunga naye kwa sasa kwa njia mubashara aweze kutujuza kunani kule Ukambani. Jeff, ndo kimewaka sasa hivi kabla ya mwaka 2022, siasa manamna gani? Kalonzo analipi jipya?
Naam, asante sana Lofty. Japo kama ulivyosema ni kwamba Kalonzo Musyoka hatarajiwi kufika kwenye mkutano huu, lakini ni mkutano ambao unawaleta pamoja viongozi kutoka jimbo la Ukambani wengi ambao wamefika hapa siku chache tu baada ya maafikiano ya ushirikiano kati ya chama cha Wiper na chama cha Jubilee, ushirikiano ambao ulifanyika siku juzi hivi majuzi, na leo pia viongozi hao wamekuja kufika hapa kupata taarifa kamili kuhusiana na maafikiano haya. Na hivi sasa najiunga na seneta kutoka kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, ambaye yeye ndiye alikuwa wakili wa chama cha Wiper kwenye maafikiano haya yaliyofanyika siku hiyo, na hii leo yeye atatueleza haswa malengo ya mkutano wa leo haswa ni ipi.
Asante sana. Lengo ya mkutano wa leo ni kuwapatia taarifa wale wajumbe ambao ni wa Wiper na viongozi mbalimbali kutoka eneo hili la Machakos na wajumbe wa bunge la kitaifa na seneti, ili tuwaelezee ni nini ambacho tulikuwa tumekubaliana, tuwapatia maelezo, lakini tutumie nafasi hii kuwapatia habari hiyo ili waendelee kueneza katika eneo ambazo wao wanaziwakilisha. Na kwa sababu kulikuwa na COVID na tungekuwa na nafasi tukutane sisi wote, hii ilikuwa jambo muhimu tuwaelezee wananchi ni nini kinaendelea, kwa sababu wengi hawajapata taarifa na hawajui. Mimi nikiwa mmoja wao ambao wale katika kamati ambayo inaongoza jambo hili na wale wengine wawili, tunawapatia taarifa ili wananchi wajue ni faida gani ambazo watazipata katika jambo hili na litaendelea mpaka lini na ni nini ambacho kiini hasa jambo hili ni nini, kwa sababu wengine hawaelewi tofauti ya cooperation na tofauti ya coalition, na lipi litafanywa kwanza na lingine litafanywa lini. Yeah.
Na kwa mujibu wa kinara wa chama chenu cha Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa amedokeza kwamba hii ni cooperation tu ama ni ile tu ushirikiano na baadaye kutakuwa na coalition sasa ama muungano. Sijui hilo linatarajiwa kufanyika lini haswa, jambo la kuweza kuandaa muungano na upande wa Jubilee.
Muungano huo ni jambo ambalo bado linazungumziwa na kamati ambazo zinafanya kazi kwa niaba ya viongozi wale wawili bado zinaendelea na mazungumzo hayo, na bado hatujafikia jambo hilo kwa sababu kwa wakati huu chama cha Jubilee kina mkataba na sisi kama wanachama wa Wiper tuna mkataba katika NASA. Kwa hivyo ni vizuri tukijadiliana mambo haya tuwe tunajua kwamba mikataba hiyo bado iko na hakuna chama ambacho ama mtu anaweza kubaliwa katika vyama viwili ama coalition mbili. Kwa hivyo mazungumzo bado yanaendelea katika na tutawaarifu. Kitu ambacho kimefanya haya mazungumzo yasiharakishwe ni kwa sababu ya COVID. Hakuna vile chama chetu kinaweza kuzungumzia muungano mwingine bila kuita kamati kubwa ya Wiper ambayo inaitwa NDC. Na hatuwezi waita kwa sababu wako kila mahali. Kwa hivyo kuungana na kukutana mahali pamoja itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo kwa wakati mzuri COVID ikipungua, tunatarajia tutaita NDC. Na hiyo inaweza kuwa either mwezi wa 8 ama mwezi wa 9, tuzungumze, tuwaambie. Kwa wakati huu mkataba huu tutaupeleka katika National Executive Council, tuwaambie haya ndio makubaliano ambayo yaliwekwa na sahihi ndio hizi, ili watupatie nafasi tuipeleke katika registrar tuweke kama cooperation yetu na Jubilee.
Iwapo chama cha Wiper kitajiondoa kwenye maafikiano ama muungano wa NASA, hilo linamaanisha kwamba viongozi wanaoshikilia nafasi katika bunge la taifa na bunge la seneti watapoteza nafasi zao, na wewe ni miongoni wa wale ambao watapoteza nafasi hiyo kama kiranja wa bunge la seneti. Sijui mko tayari kupoteza nafasi hizo kama njia moja ya kutengeneza mustakabali wenu wa kisiasa za siku za usoni?
Ikifikia wakati huo kwamba tumekubaliana na chama cha Jubilee kufanya muungano na sisi, mimi na Mheshimiwa Mbui, tupoteze viti vyetu kwa sababu ya makubaliano ambayo yatasaidia chama na isaidie Mheshimiwa Kalonzo, hiyo ni si jambo kubwa, kwa sababu kitu cha muhimu ni kwamba kinara wetu apate nafasi ya kuitisha uongozi wa nchi hii wakati tutafanya kura za 2022.
Kiti changu na cha mwenzangu ambacho tumepata kupitia kwa muungano wa NASA itakuwa ni sacrifice kidogo kwetu kama viongozi, kwa sababu bado tutaendelea katika nyadhifa zetu ambazo tumechaguliwa, na tukiwashukuru viongozi wetu kwa kutupatia nafasi hizo mahali tumekuwa tukifanya kazi kama mimi katika bunge la Seneti.
Swali langu la mwisho ni kuhusu mustakabali wa siasa za jimbo la Ukambani. Mtakuwa na mgombea wa urais kwenye uchaguzi mkuu ujao hai ama hii ni mojawapo ya hatua mnazozipiga kuelekea uchaguzi huo ujao?
Lazima tuwe na mgombeaji wa urais. Hiyo ni jambo ambalo Mheshimiwa Kalonzo analijua, na katika mazungumzo ambayo yanaendelea ni vizuri niseme kwamba jambo la kwanza kwake ni kwamba akubali awe mgombeaji wa urais. Hilo ndio jambo ambalo tunawaambia viongozi ili waeneze katika sehemu zingine za Ukambani. Na ni vizuri niseme kwa sababu katika eneo la Ukambani na sasa huku Machakos kumekuwa na vurugu na fununu na rumors nyingi ambazo zinasema kwamba Kalonzo anaweza kuwa kuna muungano mwingine, Kalonzo anaweza kuwa amekubaliana na watu wengine, na viongozi hapa Machakos wamekuwa wakieneza maneno ya uvumi. Na makubaliano ambayo yalitiwa sahihi wiki hii ilikuwa ni hakikisho kwa viongozi wa Ukambani wasitumie jina la Kalonzo vibaya, kwa sababu yeye ameamua ni nani atafanya naye kazi. Kwa hivyo ni vizuri watu wajue kwamba jukumu letu kama viongozi ni kuwaambia wafuasi wa Wiper na wafuasi wa Kalonzo ambao wako beyond Ukambani, kwa sababu leo tuko na Deputy Governor wa Taita na viongozi wale wengine ambao tuwaarifu wametoka sehemu mbalimbali za nchi yetu, including Farah Maalim ambaye ametoka Garissa. Tunaanza hapa nyumbani, tutaingia katika sehemu hizo zingine tuwaambie faida ya kuwa na cooperation au makubaliano haya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali yake. Na tunatarajia wakati atafanya mabadiliko, na kama mabadiliko yanakuja, atukubalie sisi tumpatie watu ambao ni hodari wakae katika cabinet yake.
Na makubaliano hayo, kuna baadhi ya watu ambao wanasiasa ambao wamehoji kuwa Wiper ama hatua ya Wiper kukubali kufanya kazi na serikali inaendelea kuhujumu upinzani katika bunge la taifa na pia bunge la seneti. Sijui maoni yako ni yapi?
Haihujumu kwa sababu wabunge wa Wiper hawajatoka katika sehemu ile ambayo wanakaa katika bunge. That is the minority side. Na haimaanishi kwamba vitu vyote ambavyo tumekubaliana tufanye tutakuwa hatufanyi kazi yetu. Tutaendelea kufanya kazi yetu. Ni vile tu mijadala ya serikali na mipango ya serikali, Big Four agenda, referendum kama itakuja, handshake na kila kitu ambacho Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sisi tumekubali tutafanya na yeye amalize muhula wake. Na alisema yeye kwa sababu anataka muhula wake ukiisha aende nyumbani. Tunataka miaka ambayo imesalia, kama ni COVID recovery na mipango anayofanya tufanye na yeye. Kama ni swada ya bunge ambayo anataka ipitishwe tufanye na yeye. Hilo ndio jambo muhimu ambalo tunataka kufanya. Na ni vizuri mambo ambayo yakienda mrama mahali kunakuwa na shida, sisi tutakuwa na nafasi tukiwa ndani na yeye tumwambie hapa mnakosea. Tutawakosoa vizuri na tutafanya kazi yetu kama, kwa sababu tutakuwa bado tunakaa katika sehemu zetu za minority.
Naam, asante sana Lofty. Kama ulivyosikia ni kwamba jimbo la Ukambani litakuwa na mgombea kwenye siasa ama kwenye siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, na anasema kwamba anajaribu kushinikiza kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kusimama kidete kwamba yeye atakuwa debeni, akitueleza zaidi kuhusiana na makubaliano ya ushirikiano kati ya chama cha Wiper na pia chama cha Jubilee, maafikiano yaliyofanyika siku chache zilizopita, maafikiano ama makubaliano ambayo yameendeleza kulegeza muungano wa upinzani NASA katika bunge ama nje na ndani ya bunge la seneti na bunge la kitaifa. Lofty.
Naam, shukran sana Jeff, akifuatilia taarifa hiyo kutoka eneo la Ukambani Machakos. Tutakuwa tunapata mengi zaidi katika taarifa ambayo inaashiria tu kwamba mti mkubwa umeagwa wa NASA. Sasa wana wa NASA wanayumba, haswa wale ndege. Je, NASA itasimama ama ndo hivyo, kila mtu njia yake? Ndo siasa zilivyo, tutasubiri.